Ni tarehe 10 ya mwezi wa 9, ni siku ambayo ilisubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, kusherehekea siku ya Simba Day, na sisi Itigi TV tayari tupo eneo la tukio, ambapo hapa yanaanza maandamano kuelekea roundabout, ambapo sasa sherehe nzima ya siku ya Simba Day yanaenda kufanyika. Tayari watu wamekusanyika kwa wingi, tayari watu wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kuwa jambo lao linafana, na sisi tutakuwa nao mwanzo mpaka mwisho wa tamati. Lakini hapa tutazungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club, akiwemo mwenyekiti wa tawi hili la Simba hapa Itigi, kujua namna ambavyo sherehe ilikuwa kwa ujumla. Ungana nami Ramadhani Juma wa Itigi TV, lengo na dhumuni kuhakikisha kuwa Simba Sport Club tawi la Itigi tunatembea nao na kuhakikisha kuwa kila kitu kinaenda sawa kabisa. Siku ambayo ilisubiriwa kwa hamu hatimaye imefika.
Njema njema njema, habari za asubuhi na nyie pia.
Sasa tunashukuru Mungu, mambo yameenda vizuri. Siku tayari imefika, Simba Day tarehe 10 mwezi wa 9. Lipi la kusema?
Mimi nashukuru kwamba kupata uzima ni kwamba hatujambo, tunashukuru neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na tayari tuko kwenye mapambano, na napenda niwape watu wajue kwamba leo ni Simba Day. Itigi ni ya moto, wasogee na wala wasitazamie kwa mbali. Itigi ni zaidi ya matatizo.
Sawa, Itigi ni zaidi ya matatizo. Mmeshakusanyika hapa, baada ya kukusanyika hapa ni kipi ambacho kinaendelea?
Kinachoenda kufuata sasa hivi ndio tuko kwenye point ya kuanza maandamano. Tuna maandamano yetu, tunaenda mpaka roundabout, tukitoka kule tunaanza kugeuka, tunaelekea social. Hivi unavyoona ndio tunaanza kujikusanya kwa ajili ya kuondoka.
Sawa, maandalizi yamekamilika kwa kiasi gani? Kuanza kwenye maandamano mpaka kwenye sherehe nzima.
Maandamano kwa asilimia ni 85 mpaka dakika hii, na mengine yanaendelea, na bado nafikiri hapa kutoka hapa mpaka kule ni kuokota watu, na kama unavyoona hii ndio inaanza kwa sasa.
Sawa, acha tuendelee kuzungumza na watu wengine tujue wana maoni gani. Jamani, tuko live sasa, tukianza kukataa kataa. Bosi wangu, za asubuhi.
Yes. Safi sana, hali yako?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Naona mambo yamefana. Mbona una uzi wa Simba?
Mambo ni mazuri? Hapana, niko vizuri. Sija kufeli, mimi ni kiongozi.
Sawa, kiongozi, tuambie maandalizi yapoje mpaka sasa?
Maandalizi ya Simba Day kwa tawi la Simba Sports Club Itigi ni mazuri na tuko kwenye hatua kubwa sana. Kama ambavyo miaka mingine tumekuwa hatufeli, sisi ni watu muhimu sana na tunajua maana ya kutendea haki siku hii. Hii kwetu ni sikukuu, ni Simba Day, ni siku ya furaha, kuna vyombo vipya.
Ukiwa kama kiongozi unaweza kutuambia sherehe ya mwaka huu ina utofauti gani na miaka ya nyuma?
Tofauti ya mwaka huu na miaka ya nyuma, kwanza tuna usajili mzuri, maandalizi ni makubwa, lakini pia tuna watu wengi sana ambao wako nyuma wanajua nini maana sikukuu hii. Tofauti na miaka mingine, nafikiri watu watafika pale wataona tunachokifanya mwaka huu. Tuko vizuri sana.
Sasa mimi nawatakia kila la heri. Madam za asubuhi, sogea karibu.
Salama kwema.
Kwema, naona madamshi wenyewe asubuhi.
Asante.
Simba lialia. Kipi ambacho leo una hamasa nacho zaidi ambacho unakisubiri kwa hamu?
Yaani ninafurahia sana kwa siku ya leo. Yaani nina furaha sana. Kwa hiyo kitu ambacho na hamasa nacho, Simba najua tumejipanga vizuri sana. Tunasubiri tu muda uwanjani. Tuko vizuri.
Hii inatoa taswira gani kuelekea msimu mpya wa 2025 2026?
Kwa usajili wetu tuko vizuri. Kwa hiyo inatupa moyo, tunaipenda sana Simba na tuko vizuri.
Asante sana madam. Boss vipi?
Bana fresh.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Simba lia lia.
Bana Simba lia lia.
Unaitwa nani?
Bana naitwa King Mwadidi.
Kipi ambacho kimekuvutia zaidi siku ya leo?
Na katika siku ya leo haijawahi kutokea Simba Day kama mwaka huu. Tulivyojipanga katika safu yetu ya ushambuliaji. Bana hii ni zaidi ya kila kitu.
Kitu gani ambacho leo nakisubiria kwa hamu, mchezaji gani labda mmoja?
Ni ile surprise ile. Anayesema kujiona yule mchezaji na nchi inaweza kazima utapata na mwezi kama alivyosema msemaji wetu.
Hatari sana.
Hatari sana. Kauli mbiu yetu inasema hivi: chomoa kichwa, yani chomoa niko nyuma, chomeka kichwa.
Kauli mbiu hiyo.
Chomoa niko nyuma, weka kichwa.
Nimekubali kuwapa kitu?
Tuko sisi ndio kichwa na tunakula karanga.
Kweli?
Kama kawaida yani.
Haina shida, haina shida. Bana, kwenye mambo ya kushangaza zaidi nimekutana na mshabiki wa Yanga. Yeye atuambie kwanza anaitwa nani, lakini kwa nini yupo hapa?
Yes, kwa majina yangu naitwa Zekeri Joseph. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuwasupport watani siku yao leo. Kwa hiyo lazima tusapotiane. Mpira wa sasa hivi umebadilika kwa sababu tunaenda kwenye kipindi cha Yanga Day pia kesho kutwa. Kwa Kwa hiyo sasa hivi ushabiki umebadilika, ushabiki wa kupigana pigana ilikuwa zamani. Kwa hiyo mpira sasa hivi ni amani. Kwa hiyo ndio maana unaona leo hii mimi nimekuja, nimekula uzi wangu wa Yanga, lakini pia umeandikwa tarehe 8 walisepa. Lakini niko nao.
Kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi ukiwa peke yako unaonekana kuwa mshabiki wa Yanga, lakini kwenye dimbwi kubwa, kwenye mkusanyiko kama huu wa Simba, wewe upo, umetoa wapi ujasiri huo? Kwanza niambie.
Kitu kinachonivutia ni kwamba jamaa kweli wana Simba wote waliopo hapa. Alafu mimi ni mwana Yanga peke yangu, lakini hakuna mtu ambaye ananitupia maneno mabaya au labda kunishangaa sio na nini. Wote wananipa umoja na wananionyesha upendo wa hali ya juu sana. Kwa hiyo naamini kabisa kuna maisha baada ya mpira. Lakini pia kwenye mpira kuna vitu tunajifunza kama amani, upendo, kushirikiana kwenye mambo ya kijamii. Jamii inayotuzunguka inaona kuna jambo linafanyika pale, hawabagui. Kwa hiyo hawa wana Simba mimi naona kabisa yani mioyo yao yani haibagui mtu yeyote. Ndio maana unaona leo mimi mwana Yanga niko hapa.
Haya, unawaahidi nini kuelekea siku ya mwananchi pia?
Mimi kwa kweli nawaahidi mambo mazuri, tushirikiane kama hivi mimi leo nimekuja kwao, basi na wao mimi nawakaribisha siku ya mwananchi.
Asante sana.
Asante.
Bana, kama kawaida tunaendelea na hapa ndo maandamano rasmi yanaanza kuanzia eneo hili maarufu kabisa kwa Mwakipala kuelekea roundabout ambapo maandamano yataenda kufanyika na baadaye kuelekea katika ukumbi wa social ambapo sherehe nzima itaenda kufanyika.
Karibu St. Augustine Pre and Primary School, mahali ambapo malezi bora hukutana na elimu bora. Tunapokea wanafunzi wa dini zote huku tukilea watoto katika maadili ya kidini na mafunzo ya kiroho yanayojenga tabia njema. Ada zetu ni nafuu sana. Huduma ya kwanza inapatikana kwa wanafunzi wote, huku hospitali kubwa ya shule ikiwa mbioni kuzinduliwa. Kuna bustani ya kilimo kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo, mafunzo ya ufundi wa magari kwa watoto kwa ajili ya kujifunza stadi za maisha. Shule ina duka lenye huduma na mahitaji yote muhimu. Shule ni ya kutwa na bweni, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi, chakula bora chenye lishe kamili kwa afya na ukuaji. Wasiliana nasi leo kwa namba zifuatazo: 0755 420 859 au 0764 610 475. St. Augustine Pre and Primary School. Education is the compass for the better future.